Unawaza mpaka kiasi kwamba unataka ulie tu, ili hata sijui nani aje kuulize ili kwa nini unalia, ili uzungumze tu, kwa sababu amani yani hamna, yani ina maana tunanyimwa haki ya kutokeza ili kuongea. Yani naomba muelewe hivyo, ambaye hamuelewi, sababu kuna mambumbumbu hapa hawaelewi nini hasa sisi tunachokizungumzia. Kwa nini sasa hivi ukija kwenye live hii hapa ya Wazalendo unakuta watu kibao, yani watu ni wengi, watu ni wengi, ina maana ni nondo nzuri, nondo safi. Nashukuru kwa sababu hii namba ni nzuri sana, hii namba haijawahi kupungua wala nini, yani ni kwa maana hiyo sasa tuendeni kwenye kama hivyo kwenye hiyo tarehe ya kikao maalum hiyo na wageni wetu hao, tunashukuru kwa sababu hivyo tunakuja kuelekezana vitu ambavyo tutajua tutaanza tena vipi, kwa sababu sasa hivi inataka tena irudie, turudie, kwa sababu hatutanyamaza, hatutatulia, hatupoi. Kwa hiyo naombeni jamani, tuwe wamoja. Tumeongea sana mambo mengi, kwa hiyo ni kama tunakumbushana vitu ambavyo tunapeana hamasa na hatuchoki kuongelea mambo ya vifo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anatuwakilisha kwamba hiyo kuna watu wametutoka kama hivyo. Ni watu ambaye wenye majina wananyamaza tu, kwa sababu wengine wanaogopa, wengine wanaogopa. Msione labda kama wachezaji hao wamenyamaza hivyo, kuna yani watu wanaogopa, sio kwamba labda yani mtu anatumia mitutu yani anatumia nguvu za dola ambaye ni polisi wamechukua kabisa nchi, kwamba wanalinda nchi kwa bunduki, yaani wamechukua hiyo nafasi, kwa sababu sasa hivi hakuna cha mzee nani maarufu kuongea, hakuna cha mzee nani maarufu kuongea, au nani fulani mwenye jina haongee, anaogopa kwamba kuna watu, kuna kikundi maalum cha chama kina, yani kuna watu wakubwa wapo kwenye chama, na maana tena serikali tena haina nini, haina nguvu tena. Yaani hawa maaskari ni wapo kwenye chama, na kama mlisikiaga muamini kwamba polisi anapoajiriwa ni anapewa kadi ya chama, amechujwa kabisa, ameangaliwa kabisa ile damu kwamba yeye anapenda chama au vipi, anapewa kadi ya chama. Askari huyo anailinda nchi, watu wote. Kuna watu wa aina nyingi wa vyama mbalimbali, makabila mbalimbali, watu madini zote. Kwa hiyo sasa tunalindwa na chama ambacho kimejitengenezea mazingira yake katika nchi ya watu wengi. Kwa hiyo muelewe hivyo, mambumbumbu ambayo hamuelewi. Kila siku mimi yani inaniumiza watu ambao hawaelewi, yani wananiumiza, yani ni kwamba hamuelewi. Ina maana mtokeze, yani wote muongee neno moja.
Sana ndugu yangu.
Asante sana.
Okay.
Kabla hujamkaribisha mtu, mimi Lunuvazi naongea kama dakika moja tu.
Karibu.
Nilikuwa nataka niwakumbushe watu, unajua kuna vitu vingine vinakuwa vinaturudisha nyuma, kwa sababu yani sisi tunataka tukashinde, yani tukalazimishe kushinda. Kuna watu wanakuja hapa yani wanataka walazimishe ushindi, yani walazimishe yule mama atoke kwa matakwa ya fikra za kichwani. Hii tutapoteza watu kwanza, tutawafanya vijana wengi tu wakaumie. Hapana, twendeni kwa step, kwa sababu jamaa wanaua kweli, sio kwamba hawaui. Hata kama tutawaambia msiogope, we nenda tu. Sasa maana yake ni sinaenda kumpeleka mtu. Sikilizeni kidogo, mimi labda niseme, yaani mpaka tulivyofikia hapa sisi tumeshashinda asilimia karibia 85, lakini watu wanatengeneza tu fikra labda yule mtu anyofoke kabisa pale. Hapana, yani namna tulivyokwisha walegeza, tumeshawalegeza, yani ni kwamba wanakwenda kuyakubali matakwa yetu suni, ndio maana yetu. Kwa sababu tukisema tunyamaze saa hizi kwenye mitandao wote tunyamaze, au wote kama tunavyoambianaga eti acheni kupiga nondo, acheni nendeni tu barabarani, hivyo mnawapa advantage.
Sama, Sama,
Naam.
Angalia yale matondogoso yanaenda.
Yanaenda kuchukua posho kwa ajili ya kuja kuongea kwenye media.
Kumbe
Yale yalikuja naimba pambio yale.
kumbe Kumbe wameonekana wanapokea hela.
Eh, hawa hapa Lema ameposti. Hivi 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 niulize swali hivi, CCM wanautindua ubongo au nini?
Aibu.
Mbona yaani unajua kuna vitu vingine moja na moja ni mbili, lakini naona kama wao ni kama dishi limeyumba kidogo. Kwa sababu kwani kwa mtu mwenye akili timamu inawezekanaje kufanya kitu ya you know?
Sasa unajua nini? Aibu kweli, hii ni aibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu nimalizie yafu nikuachie. Jamani, sikilizeni. Kitendo cha CCM kutoa bilioni za mapesa kwenda kuhonga TikTok, ile ya kipindi kile tunaongeaga ile live ya kina Abili, kitendo cha kupeleka mabilioni kuhonga TikTok, kufanya kuziblock akaunti zetu, kublock maakaunti ya kina Mange, ya kina Maria, kublock wote wapambanaji. Hii ni dalili ya ushindi. Sasa watu mnataka ushindi gani mwingine? Hii nayo ni ushindi. Wanapotoa bilioni na bilioni ni kwamba zitawauma. Wakiona wameshazitoa alafu bado wakaona hao watu bado wanaendelea, maana yake nini? Maana yake watoe zingine. Maana yake wakutoa zingine, wakifikia tatu, nne, tano, wanasema jamani, oh, hebu njooni tukae meza moja. Ndivyo hivyo. Lakini maandamano yatakapotokezea, tutaingia barabarani by surprise, kwa sababu kama walivyofanya Irani walivyopata kama mkusanyiko fulani wakakapiga tanji, wameongezeka, wameongezeka, leo sijui siku ya ngapi hawataki kurudi majumbani. Sasa sisi hapa tunaambiana eti yo Mo 29 tuliferi, sijui 29 tuliferi. Hakuna kuferi, hamna aliyeferi. Kama watu nyie hamna risasi, hamna mabunduki, unataka uwalazimishe watu wakapambane na mtu mwenye mashine gani? Lazima uende kwa target, lazima na wewe uende kwa target. Labda kama umeamua tu wewe ukajitoe kafara. Jamani, hata hii tunavyo paralyze hivi, tunavyopiga nondo, wanapeleka mahela TikTok, bado tuna paralyze. Angalia saa hizi wameenda kupeleka tena pesa zingine kwa ajili ya kutambua IP address za wa kwenye TikTok. Wamepeleka tena pesa zingine kwa ajili ya kuzuia comment. Maana yake nini? Maana yake ni ushindi. Yaani sisi tupigeni hivyo hivyo kwenye misumari, hivyo hivyo kwenye ugoko, tupigeni humo humo mpaka watasema sasa. Na kingine ambacho ni ushindi ni nini? Ni kwamba hatujanyamaza tangu Mo 29, tumo mitandaoni. Hii na yenyewe ni ushindi, inawanyima usingizi. Kwa hiyo mtu akipanda hapa akasema kwamba mna bla bla tu bla bla, waambie hizo bilioni 4 walizoenda kuonga TikTok ni kwa ajili gani? Hizo mabilioni waliopeleka tena juzi kwa ajili ya kunani kuzuia sima comment na mani za nini? Alafu nendeni kwenye page ya Malisa. Leo wametoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya watu kuwapa kwenda kucomment. Nendeni kwenye page ya Malisa muone. Sasa hizi kuna mengine mamluki yanatoa siri. Nendeni mkaangalie mle. Kuna watu leo wameenda tena kuweka foleni kwa ajili ya kupewa pesa. Sasa nyie mkija hapa mnaanza kusema tu mbona hatuwezi, kwa sababu fikra zenu zinawatuma kama Trump, eti tukamnyofoe mama vile kama Trump. Nyie mnako kale katondogoso kwa kunyofolea, mnako kale ka helikopta, mnayo ile helikopta ya kwenda kunyofoa mtu na wale wa jamaa wa kuruka na makamba. Sisi hatuna. Inabidi sisi twende hivi hivi, tunapiga ugoko tu, tandika ugoko, tandika nini, hivi hivi tu. Yaani tutawagonga gonga, afu siku wakijiingiza kwenye target wanatukuta tuko barabarani, wanatukuta tuko barabarani. Inaweza ikaanzia hata mpirani. E bana, Yanga na Simba ni lini? Yanga na Simba siku fulani. Tunapeana vipeperushi huko huko tukishaingia ndani ya mechi. Jamani, tumefika wangapi? Ah, tuko 10,000. Basi jamaa, hawa 10,000 jamani, tukitoka bolini target letu wapi? Sehemu fulani, mpirani mle mle. Kwani mkitoka mpirani mkijiambia mnaenda kwenye target lenu watawazuia saa ngapi? Hivyo ndio tutakuwa tunaweka mbinu za maangamizi za namna hiyo, sio hapa mkipanda kwenye live eti mbona mnapiga kelele. Piga kelele za hizo wakati mtandao ndio dunia. Saa hizi mimi naweza nikaagiza chai nimelala tu kitandani, nikaagiza suti, nikaagiza viatu. Si umeona siku hizi delivery to delivery, natoka ndani nimepiga suti na mnakuwa mjaniona. Ndio maisha ya kimtandao sasa hivi. Nani anatoka nje?
Waulize watu wa Ulaya saa hizi mpaka mahoteli ya watu hawamo hotelini. Wewe muulize mtu, hawakai siku hizi. Hoteli ziko shapu tu, kuna tumifuko twa plastiki tu. Alafu mtu linakuja hapa linasema mitandao, mitandao ndio imebeba dunia saa hizi. Angalia mabinti wa Kitanzania wote maduka yako ndani, wananengua nengua tu, naiuza 10, delivery vinauza bibi binti binti kwenye maduka humo ma TikTok. Alafu mtu anakuja kuambia mtandao unakaa wewe una mtaji tu, ete mtandao una mtaji, kula shingo za kuku, kula nani ngozi, tena afadhali shingo ina vinyamanyama. Kuleni tu hivyo viatu, mawaleti na mamikanda hayo, kuleni hivyo hivyo. Alafu saa hizi kuna kingine nasikia wanasema kwamba mnakunywa maji ya tope kudaradeki. Kuna jamaa ameniambia saa hizi, yaani jiulize sasa, umetoka kula ngozi unashushia na maji ya tope. Mimi nimemaliza, alafu mje mtuambie mitano tena.
Sijui ila tuna safari ya uhakika ambayo ni ngumu, lakini haitakiwi kukata tamaa. Mungu ni mwaminifu. Siasa ni maisha, karibu. Siasa karibu.
Asante. Mi nataka tu niongezee hapo Sama kitu alichokisema kwa mtu ya, ndo mimi hapa.
Ni siasa huyu unayemfahamu?
Kwa mtu ambaye
Uko
Zetu, kwani sauti hujaikalili?
poa?
Huyu jamaa tumeanza naye mapambano kwa kweli. Subiri kwanza nimpe maua yake kwa watu ambao hamjui. Huyu tumeanza naye mapambano tangu kipindi cha Nkobe, kipindi cha no reform no election. Huyu jamaa tunaye. Kwa hiyo ni watu ambao wanatakiwa wapewe maua yake. Mpeni maua yake kwenye comment. Hawa watu ambao hawajakata tamaa kwenye comment, nione maua ya siasa. Karibu siasa.
Hebu ngoja. Hebu ngoja. Ni Ngosha huyu unayemfahamu?
Huyu ni siasa,
Ngosha
Ah,
achana na Ngosha.
Ngosha wote kina Sama kina Boke wote kina nani, tulikuwa nao wengi sana, tulikuwa nao wengi, japo wengine wamesha nani hawaonekani siku hizi, lakini huwezi jua ni kimewapata.
yeah.
Anyway, mimi nataka tu nizungumzie hapo kwa Sama, amezungumza pointi nzuri. Ukiona mtawala anapambana na mtu kwenye comment, ujue wewe umemshinda mbinu. Ukiona mtu mwenye mabunduki, mwenye mavifaa, mwenye mabajeti, mwenye nini, mwenye kila kitu anapambana na wewe kwa mtu tu unayezungumza sauti, kwa mtu tu ambaye unaongea comment, unaandika tu comment kwamba jambo hili sio sawa, mtu huyo ameishiwa nguvu. Sasa tunahitaji ushindi wa namna gani? Kama mtu anavyosema, kama kuna mtu amesema kwamba nyinyi mnaongea tu au mnafanya, jamani, ni hakuna silaha kubwa kama kuzungumza. Mapambano yoyote ya ukombozi yoyote ya nchi yoyote, watu huwa wanaanza kwa kuzungumza. Kuzungumza ni moja ya silaha kubwa sana ambayo inaendelea kuwaamsha wananchi kila siku, inaendelea kuwatia sumu kila siku. Mwisho wa siku hivi tunavyovitaka vinatokea tu vyenyewe, ila havitokei tu vyenyewe, vinatokea kwa kuanza kuzungumza kama tunavyozungumza. Wewe unataka tu kujiuliza, kwa nini hii hawa maharamia wanapambana na watu mtandaoni? Kwa nini wakushike mtandaoni? Kwa nini ukiandika comment wakushike, wakuteke, wakutese? Kama wao sisi sio, kama sisi sio threat kwao, kama sisi sio vitisho kwao, ni kwa nini wanatufuatilia? Ni kwa nini wanakuteka? Ni kwa nini wakunani? Basi kama ukitaka kujua kwamba wananchi sisi tumeshinda, angalia mambo ambayo wanafanya. Si wana serikali haramu waongoze, si waendelee kuongoza? Kwani shida iko wapi? Si waendelee kutawala, shida iko wapi? Kwa nini usiku kucha wanazungumza kuhusiana na wananchi wa mitandaoni au wananchi wote kwa nini usiku kucha wanahangaika na sauti yako? Ndipo ujue kwamba hii sauti, ndugu zangu, msidharau. Watu wengi wanadharau, wanasema nyinyi mnazungumza tu. Sasa wakikulisha maji ya tope unyamaze? Useme tu basi ngoja ninywe maji ya tope, ninywe sumu tu, mimi ninyamaze? Nani atazungumza? Haya maneno hayapaswi kunyamazika, yanapaswa yazungumzike kila siku kama unavyokula chakula. Yaani mtandaoni tutazidi kuzungumza kila siku, asubuhi, mchana, hata mada ikiwa hiyo mara 1000
Ça va être Michael Jackson.
hayo hayajawahi kubadilika katika maisha yetu. Mauaji ndo hayo hayo wanafanya hawa watu.
Pesa hizo hizo wanaiba, rasilimali zetu ndo hizo hizo. Hatuwezi kuzungumza vitu vingine, lazima tutazungumza hivi hivi vitu ili kuweza kutiana uchungu, ili kuweza kupeana sumu, kuweza kupeana sumu ya kuwachukia hawa watu wanaotuua, ya kuwachukia hawa watu wanaotunyesha maji mabaya, ya kuwachukia hawa watu ambao wanaungana na hawa CCM, wanaungana na huyu Samia ambaye ni muuaji. Kwa hiyo kuzungumza, Watanzania tusije tukasema tuchoke kuzungumza. Tukichoka kuzungumza, ni nani atazungumza? Kwani CCM umeona wamezungumza? Hawazungumzi. Unafikiri Mwigulu atazungumza? Hazungumzi kwa sababu yeye ni shetani. Yeye ana maji, hanywi maji ambayo mimi na wewe mwananchi tunakumbana nayo. Hajui bei ya sukari, hajui bei ya chumvi, hajui matatizo ambayo tunakutana nayo, hawezi kuzungumza. Samia hajui bei ya sukari, hajui bei ya chumvi, hajui bei ya nini, vitu vyote hajui. Hajui matatizo yako. Lakini sisi ambao tunajua matatizo yetu tunayokutana nayo, mimi na wewe ndo tunaendesha bodaboda. Ushamuona mtoto wa Samia wa Kikwete anaendesha bodaboda? Unafikiri Kikwete atazungumza nini zaidi ya kukuibia wewe kodi yako? Unafikiri Majaliwa atazungumza nini? Unafikiri huyu Ponda, huyu nani, huyu waziri mkuu wa zamani huyu atazungumza kitu gani kama sio kusifia? Unafikiri kiongozi wote haramia wa serikali ambaye anatumia wewe kodi yako atazungumza nini? Hawezi jamani, tusitegemee hawa watu kuja kuzungumza matatizo yetu. Hawa watu kodi zetu ndizo wanatumia, hawana shida yoyote, hawana shida ya hospitali, hawana shida ya nini, hawana shida ya, hawana tatizo lolote. Cha muhimu tu wanagombania vitu viwili, ni madaraka na kukuua wewe na mimi na wewe na kuchukua kodi zako. Basi ndo vitu ambavyo wanavyotaka. Ndo maana ukigusa kuhusiana na maji wanakuja wanakuambia wewe uko hivi, wanakuua, wanatuua, wanafanya kila kitu ambacho tuna nani. Sasa je, uamue kukaa kimya au unywe sumu ya maji machafu ufe? Hiyo ndo chaguo iliyobaki kwa watu ambao mnasema tuendelee kukaa kimya. Lakini tukiendelea kuzungumza hivi, maana yake tunaamsha na Watanzania wengine ambao wamelala. Jamani, haya maji machafu tupinge. Hivi hamwezi kuona mafanikio makubwa ambayo yametokana kulingana na haya mazungumzo na watu wengine ambao wamewahi kunani? Ndio maana saizi unaona Watanzania wengi wameamka. Huo ni ushindi tosha. Na sisi kama alivyosema Sama, tumewashika pabaya. Huwezi kuwa na serikali na kila kitu unakuja unapambana na watu wanaozungumza kuhusiana na matatizo yao. Wewe ulitakiwa upige kazi utibu matatizo. Lakini ni kwamba kwa sababu huna uwezo, umefika mwisho, uwezo wako ni kuua na kubaka na kufira. Hicho ndicho kazi ambacho unachoweza kufanya. Kwa hiyo tu mimi niwatie moyo wananchi wenzangu wanaonisikiliza. Hapa gari limechochea na inabidi sasa tuongeze spidi ya kuzungumza na kufanya kwa matendo, kwa kila mtu anachoweza aweze kufanya kitu chochote ambacho anachoweza. Kila mtu anachoweza, tusikubali tena unyonge, kwa sababu wenyewe wanatupa unyonge, wanatupa hofu, wanatuuzia hofu ili tuendelee kuogopa, waendelee kututawala. Na tukishaingiza hofu, maana yake tutanyamaza. Ndicho wengi wanachopenda hicho, kwamba tunyamaze, tuwaone wao kama wao ndo wanastahili kuishi katika hii nchi. Ndugu zangu, narudia tena, tusinyamaze, lazima tuendelee hapa na tuongeze nguvu zaidi. Kila chochote unachoweza kufanya, fanya. Umekutana na balozi anakuambia mambo ya ajabu, mwagia mavi, fanya chochote ambacho unaweza. Namna anavyokuja ndivyo utakavyomkabili. Saa hizi tusiseme tunamwachia Mungu. Umekutana na mtu anakuja kukuteka, na wewe mteke, mtekane hapo hapo kwenye scenario. Mwaga utumbo wa kwake na yeye amwage utumbo wako. Usikubali kuondoka, tusikatae unyonge. Hiyo hali ya unyonge ndio wanataka watuvishe. Tusikubali unyonge, kwa sababu wenyewe wanatengeneza, wameshatengeneza, wanaendelea kutengeneza kizazi ambacho sisi tuwe tunakaa tunakubali tu unyonge, tunakaa tunakubali kuibiwa, tunakaa tunakubali tu kwamba nyinyi msizungumze, mfanyiwe hivi msizungumze, mfanyiwe hivi msizungumze. Ndicho ambacho wanachotaka. Kwa hiyo sasa hivi na sisi tuendelee, wakimwaga hivi tunamwaga hivi, ila tusisite kuendelea kuzungumza. Tuendelee kuzungumza, tuendelee kuwasema, tuendelee kuwafanyia kitu chochote mpaka pale haki zetu za msingi zitakapopatikana. Na jambo lingine ambalo nimependa nisisitizie Watanzania, mgomo wetu ni mgomo ambao ni endelevu. Tulishakubaliana hizi habari za kwenda kwa wasanii, mna subscribe, sijui mna comment, sijui mna nini. Jamani, muacheni familia ya Mwigulu, familia ya Samia ikawasupport hao wasanii kwenye show zao.
Mwacheni familia ya Mwigulu ikanunua hizo gesi, Taifa Gesi. Mpaka saizi mtu ananunua Taifa Gesi tunavyozungumza hivi. Nazungumza kitu kingine, kama una ndugu yako yuko CCM na unaendelea kumsaidia, sitisha huo msaada kwa uzuri tu. Kama ni rafiki yako, sitisha huo urafiki. Kama sijui ni rafiki yako, fanya namna yoyote ili tuadhibiane sisi kwa sisi, tuanzie chini huku sisi kwa sisi, tuadhibiane sisi kwa sisi. Tukianzia huku tukajenga chuki kuanzia huku hivi, CCM si watahitaji watu au watu wanatoka wapi? Samia si atahitaji watu au watu watatoka wapi? Lazima tuadhibiane sisi kwa sisi, tupandikiziane chuki. Bibi yako akikosa chumvi, mwambie Samia ndo amesababisha umekosa chumvi. Bibi yako akikosa huduma hospitalini, mwambie huyu ni Samia ndo amekuua. Jaza watu chuki. Lazima tuende kwa mwendo huo. Tukifanya hivyo, hawa watu watakosa watu, hata wale ambao walikuwa bado ni wajinga ambao hawajaweza kuelewa, tutaelewesha tu, watake wasitake. Kwa hiyo tuende kwa hivyo, tuwanyime ushirikiano, tusisubscribe kwenye machaneli yao yote, chaneli za wasanii. Unajua huyu ni msanii bado umemfollow, hakuna haja ya kufanya hivyo. Kwa nini unamfollow mpaka saizi msanii unamuingizia pesa? Kwa sababu gani? Yeye bado ana side na nini? Vyombo vya habari tushakubaliana, tuna vyombo vyetu vya habari. Ukija hapa ndio TikTok chombo cha habari, ukija Mange ndio chombo cha habari, ukija Maria ndio chombo, vingine vyote Tanzania acheni kuvifollow wala msisikilize habari zao. Saizi wanatengeneza namna yoyote ya kuweza kuhakikisha kwamba wanadanganya umma kwamba wanataka maridhiano. Unaridhiana na nani wakati umesema hakuna mauaji? Unaridhiana na nani wakati umesema watu walitumwa? Acheni waridhiane wao kwa wao, kwa sababu huwezi ukaridhiana na watu kwanza hujakiri kosa kwamba kosa fulani nimefanya kosa hili. Huwezi ukaridhiana na watu endapo bado umefunga watu wetu, watu wetu wako jela, watu wetu wako nini, alafu wewe unakuja vitu kama hivyo. Tuwakatae jamani, hawa ni matapeli wa kisiasa, hawa ni wauaji, hawa hawatujali kwa namna yoyote. Umoja wetu ndo utasababisha tuweze kuwashinda hawa watu. Tukishakuwa wamoja, tukawakataa kuanzia chini, ukamkataa kuanzia balozi, mwenyekiti, sijui nani nani huyo, sijui maharamia au maarasi, sijui wa nini, mpaka rais haramia, wote hao tukiwakataa kwa umoja wetu, tukakataa kuwashirikiana nao, tukatengana, tukajaza chuki, hawa watu adabu itakuja. Saizi adabu imeshaanza kuwaingia, lakini bado hawajataka kukiri, kwa sababu tunatakiwa tuendelee kuonyesha spidi ile ile. Kwa hiyo mimi tu ni waase watu, siasa ndo maisha yetu, haki zetu siku zote tuhakikishe kila Mtanzania mpaka anayezaliwa. Askari akikwambia hivi, kama ni kitu ambacho sio unanii, lazima upinge. Usikae tu kiboya, usikae tu kinyonge kwamba wewe ni mnyonge. Lazima uweze kujua haki zako kuanzia saizi. Hicho ndo kizazi cha watu ambacho tunachohitaji mpaka pale tutakapotengeneza taifa letu kupitia katiba mpya ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo mimi tu ni waase wa Tanzania, sisi ni washindi, tuendelee kushikilia hapo hapo, tuendelee na migomo yetu hiyo hiyo, tuendelee kama ni chochote ambacho kinawezekana unaweza kufanya, fanya, sio lazima uje utangaze hapo. Umeona kuna upenyo, fanya kitu ambacho kinawezekana. Tupaze sauti, sauti zetu ni risasi kubwa. Mimi naomba niishie hapo, niweze kuwakaribisha wachangiaji wengine. Asante. Mapambano lazima yaendelee, tutakata tamaa siku tumekufa. Asante.
You can do even better. Unaona namba inaongezeka ukishare live. Unaona nguvu ya kupower tap jinsi ilivyo. Kwa hiyo ukikaa ukiongea nani bwana, siasa ni maisha. Issue ya kuwapotezea wasanii ni issue ambayo inatakiwa iwe very critical, iwe very serious. Hakuna msanii yoyote wa kuweza kumpa airtime. Hakuna msanii yoyote wa kuweza kumzingatia. Period. Tunapofanya hivyo ni kwamba tunaileta Tanzania yote kuwa kitu kimoja. Unaelewa? Tunapofanya hivyo tunaleta tusikilizwe zaidi. Unanielewa? Kwa sababu ukiwapa attention hawa watu ni kwamba ni kama vile tuna support. Haipaswi kuwa support. Kama kuna CCM yoyote ambaye unataka ana biashara, stop kumsupport. Bora uende kwa mtu mwingine tofauti ambaye hata haumfahamu, like haujui kama ni nani, ni CCM. Stop supporting these people. These idiot. Achane nao kabisa. Hii ni mission. Umeelewa? Simona tunaelekea 300,000. You guys, you are amazing, nakwambia. Let's power tap. Power tap the screen. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunapambana kwa ajili ya nchi yetu, Inajumuisha baadhi ya mambo ambayo tutakayowaambia. Hizi ni strategy. Nitapata muda wa kuongea na Sama pamoja na Twa na baadhi ya watu ambao kwa ajili ya kufollow zile strategy ambazo tuliongea pamoja na Sanani na Suleiman. Yes. Nataka tunaanza sasa hivi. Kwa kuwa tulisema ni maandamano endelevu, ni maandamano ambayo hayapoi, ni maandamano ambayo hayana, I mean, ni ceaseless protest. Kwa hiyo tuna haja ya kuongea kila siku. That is why tunakuja kila siku live. Utamkuta Sama, utamkuta One Love, utamkuta nani. Tunakuja kila siku ni kwa sababu ni maandamano hayajaisha. Ingekuwa maandamano yameisha tungeachana na live, lakini kwa kuwa hayajaisha, we still be coming here. Tutaattend kila siku kama vikoba. Yes. Brother Twa, karibu sana bro.
Asante sana Chief. Mi niwapongeze watu wote ambao wanatenga muda kwa sababu ya nchi yao, lakini pia wasizoee harakati. Harakati hazipaswi kuzoea. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuja hivi karibuni, hii kazi ni ya muda mrefu sana. Hii kazi sio ya siku moja, hatuwezi tukamaliza leo wala kesho. Tutanyamaza siku tukipata haki yetu ya msingi. Haya maneno nayapenda sana kuyasikia kwamba hatufanyi kwa sababu ya tarehe yoyote, tunafanya kwa sababu ya taifa letu, na siku ambapo tutakabidhiwa ushindi kamili tutanyamaza, lakini kama hatujapata ushindi kamili hatuwezi kunyamaza. Kwanza kabisa ni washukuru watu wote ambao wanashiriki hizi harakati, lakini nimwombe Mwenyezi Mungu awarehemu wapambanaji wote ambao wametangulia mbele za haki. Nimwombe pia Mwenyezi Mungu awalinde wale wote waliotekwa ambao wanashikiliwa mateka mpaka sasa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu awape roho ya uvumilivu, awape roho ya ukakamavu. Kama wanateswa basi maumivu ambayo yanapitishwa yaendelee kuwatia moyo, wasikate tamaa, na tukibahatika kuungana nao basi Mwenyezi Mungu awaponye miili yao. Namkumbuka sana ndugu yetu Nicodemus Loyole. Mimi nimepanga na nilishajiwekea, nilishajiapiza, kila nikizungumza kwa sasa nitataja jina la Nicodemus Loyole. Ni kijana Mtanzania, alifanya kazi nzuri sana kama ambavyo sisi na watu wengine wanafanya, na anastahili kuishi katika taifa la Tanzania. Humphrey Polepole, Mdude Mpaluka Nyagali, Jacob Mlai, Shadrack Chaula, Deonis Kipanya na watu wote ambao wametekwa kwenye utawala wa Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu awape nguvu, kama wapo hai, basi ipo siku tutakutana tena tukiwa tunafurahia nchi yetu ya Tanzania. Wale waliopoteza maisha, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Kile ambacho walikipigania sisi hatuwezi kukisaliti, iwe usiku iwe mchana, tutaipambania nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu maneno yote tumeshasema tangu mwaka 1992 wazee wetu na sisi na vijana wote ambao wametutangulia huko nyuma walidai mabadiliko katika nchi, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi haijawahi kusikiliza maoni ya wananchi. Zaidi zaidi imefanya ulaghai miaka yote, lakini wakijitokeza kwenye vyombo vya habari wanawaambieni swala la katiba sio la siku moja. Inamaanisha wanataka waaminishe Watanzania kwamba mchakato wa katiba mpya ni mchakato wa muda mrefu, lakini miaka 30 iliyopita Watanzania wamekuwa wakizungumza kuhusu katiba mpya na kile ambacho kimefanyika siku ya tarehe 29 na 30 ndiyo lugha pekee ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi wanaweza kuisikiliza. Hawana lugha nyingine ambayo wanaweza kusikiliza zaidi ya lugha ya nguvu na kuto kukata tamaa, kama ambavyo tulifanya kwenye operation ya No Reforms No Election. Mtu akiposti mpaka wasanii wa nje walianza kujiuliza, mbona nikiposti nimeposti kwamba nitaenda Tanzania kufanya show, lakini comment za Watanzania zote ni no reforms no election. Lazima sasa hivi tuanze kucomment, tunataka katiba mpya, Samia must go, hatupoi. Hiyo lazima kila comment, yani lazima tufanye comment za tutengeneze siku hiyo, siku iwe maalum tu kwa ajili ya kucomment, kama tutafanya tarehe 12, kama tutafanya lini, lakini hiyo siku ni kucomment kwenye kila post, kama tulivyofanya kwenye no reforms no election. Mtu akiposti dakika 2 dakika 3 zimejaa comment 2,000 3,000.
Samia must go, tunataka katiba mpya, tunataka haki katika nchi yetu ya Tanzania. Kila mtu anayeweza kucomment comment ya haki, turudishe ile morali, turudishe ile morali. Ilikuwa ni nzuri sana, lazima tutenge siku, na tukitenga hiyo siku inakuwa ni siku endelevu, ni siku ya uzinduzi. Tunazindua comment za haki. Sasa ni vema kwenye ajenda zetu za Ijumaa tuwe na hiyo ajenda ya kuzindua comment za haki. Baada ya hapo tutaazimia kama tutakuwa tuna watu wa kutosha, kesho yake tunaanza rasmi kukiwasha huku, wakati mipango mingine inaendelea, basi mtu akiposti kitu chake, hata iwe habari ya msiba, atatusamee sisi, tutaenda kutoa salamu za rambirambi kwamba tunataka haki katika taifa letu, wajue hatuwezi kupoa. Mpaka leo Tanzania wale wanaojinasibu wameshinda kwa asilimia 99 wakati uchaguzi haukuwepo. Wakiposti wanafunga komenti zao. Jeshi la Polisi Tanzania, kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao kwa mujibu wa katiba. Jeshi la polisi linaogopa wananchi, yani wanaotulinda wanatuogopa. Yani akaunti ya jeshi la polisi ya Twitter na Instagram ikiposti inafunga comment, inaogopa maoni. Sasa wewe polisi kama wanakuogopa, ndugu zangu, unategemea nini ndugu yangu? Sasa polisi au polisi ambao wanatulinda wanatuogopa, wakiposti wanafunga comment. Ni hatua nzuri sana, ni hatua nzuri sana. Nimeona Mbona Msigwa kuna wakati anafungua, kuna wakati anafunga. Lazima tusiwaruhusu hawa watu waishi maisha ya kawaida mpaka watakapotoa haki katika hili taifa. Unaona kuna akaunti haifungi, inapiga kelele muda wote. One people.
One people mute kaka.
Kwa hiyo ndugu zangu mnayenisikiliza, mnyewe mna nguvu sana, mnayonisikiliza nyie mna nguvu sana, kwa sababu nyie mna marafiki, mna ndugu zenu wa karibu, mna mama zenu, mna baba zenu, wengine mna magirlfriend na maboyfriend. Waelezeni habari za haki. Kesho ukiamka, mtumie bebi wako, bebi, good morning, katiba mpya ni sasa, mwekee hashtag kama katiba mpya ni sasa. Mtumie mpenzi wako ajue kama wewe ni mtu wa haki. Sasa wewe kama mpenzi wako ajue wewe unapigania nini, naye pia ni changamoto. Kwa hiyo lazima mtu wako wa karibu, wazazi wako, mpenzi wako hajue wewe ni mtu wa haki. Haki inaanzia nyumbani. Mfundishe jinsi ya kupigania haki, mwambie bila haki nchi hii hata mimi siku yote ninaweza nikatekwa, penzi letu likafia hapa. Kwa hiyo ni lazima tuungane na wadai haki wote kwa ajili ya kulinda haki za binadamu, kulinda rasilimali za nchi. Lazima umweleze mpenzi wako. Mnaweza mkawa mnapendana sana, lakini polisi wakimtamani demu wako wanaweza wakamchukua hata kesho. Kama ana shape nzuri, polisi wakimtamani wanaweza wakakuteka wewe, wakaoa girlfriend wako, kwa sababu nchi haieleweki. Kwa hiyo cha msingi lazima kila mmoja ashiriki mapambano ili tuweze kutengeneza nchi ambayo kila mtu mwenye nacho anakuwa nacho. Sasa hivi tangu tarehe 29 kuna malalamiko mengi sana, polisi wanabambikizia watu kesi, wamegeuza kuwa ni mradi. Hii masuala ya uhaini, masuala ya haki katika nchi, kilichotokea tarehe 29, watu wanabambikiziwa pesa, watu wanabambikiziwa kesi, wanachukuliwa pesa kwa sababu wanajua kabisa wakikutishia kwamba uliandamana tarehe 29, ulichoma vituo sio namna gani vipi utatoa pesa. Imekuwa ni changamoto, message huko DM zinakuwa nyingi kweli kweli. Watoto wetu tunawasomesha, nchi haina pesa. Mimi huko DM nina message zaidi ya 5 mpaka 10 kila siku ya Mungu ya wanafunzi wanaomba tuwachangishie pesa kwa ajili ya ada. Wengine wazazi hawana pesa za kwenda hospitalini, wengine wakulima hawana pesa za pembejeo. Nchi imevimba, yani hakuna ambaye yuko salama kwa sasa. Hatuwezi tukamsaidia mtu mmoja mmoja, na sisi hatutaki katika nchi yetu atokee mtu ambaye afanye kazi nzuri kwa akili yake, kama ambavyo at least watu wachache wanamkubali falsafa na matendo kadhaa ya Magufuli na wanaamini kabisa alifanya vizuri kwa wakati wake. Tunataka yale ambayo aliyafanya Magufuli kwa muda mfupi asitokee mtu wa aina yake akayafanya kwa muda mfupi kwa akili yake, akiondoka yapotee. Tunataka tupate katiba mpya ambayo yale yatakuwa ni mwendelezo ya kufanyika katika nchi yetu, katiba ambayo itakuwa na mwendelezo wa majukumu. Sio akija Kikwete atakuja na sera zake, akija Magufuli na sera zake, Mkapa na sera zake, Mwinyi na sera zake. Hiyo nchi haiwezi kuendelea. Hata kama nyumba tunajenga, tuna ramani ya nyumba yetu tunajenga, baba akifariki basi mama inatakiwa aendeleze hiyo ramani ya nyumba ambayo imeanza. Sio baba akifariki mama anavunja nyumba anaanza kujenga na moja. Mama akifariki msingi unaeleweka, ramani ya nyumba inaeleweka, mafundi wataendelea. Mungu akimchukua mama, watoto wataendeleza kujenga nyumba ambayo msingi na ramani yake inajulikana mpaka nyumba itaisha. Tunataka katiba ambayo itatuongoza tunaelekea wapi, rasilimali za nchi zitalindwa vipi, bunge litakuwaje. Sasa hii kazi inamhitaji kila mmoja. Wewe ambao unasema huwezi kutoka kwenda barabarani kuandamana, nasema kila siku, fanya unachoweza kufanya, sio kusema kama huwezi kuandamana hauwezi kushika hata mkaa ukaenda sehemu yoyote ukaandika tunataka katiba mpya kwenye kingo za madaraja yote nchini. Toka usiku, andika boksi lako ukiwa chumbani kwako usiku, kama unaogopa mchana, toka usiku huu, nenda kwenye nguzo ya umeme, nenda kwenye mti, nenda katundike tu, kama una msumari funga na kamba, nenda katundike. Kesho asubuhi watu wakipita watasoma kwamba tunataka katiba mpya. Umefanya kazi nzuri sana. Kila mtu atekeleze kile ambacho anaweza kufanya. Ukija hapa unasikiliza hiki ambacho unakisikiliza hapa, basi unakichukua unakwenda kukifanyia kazi, ili kila mtu ashiriki kazi yoyote ambayo anaweza kufanya. Sama anafungua live, Nuruvazi anafungua live, sisi tunapanda hapa tunazungumza, tunaposti kwenye akaunti zetu. Wewe ambao unasikiliza unafanya nini? Yaani uje tu usikilize, ukitoka hapa utalala, utakuja kesho utasikiliza elimu unayoipata hapa, hauendi kumwambia mtu yoyote. Sisi hatuko hapa, hapa sio darasani kusema tunakufundisha ukitoka hapa upate cheti uende ukaanze maisha. Hapa tunakuja tunazungumza tunahitaji nini, ili wewe unayesikiliza ukitoka hapa uchukue hiki ambacho kinazungumziwa hapa upeleke hii elimu kwa watu wengi zaidi. Hata Yesu alifundisha wanafunzi wake 12 tu, lakini wale wanafunzi wa Yesu walitoka wakaenda kulieneza neno la Mungu dunia nzima. Sisi tuko hapa kwenye watu 600, 700, 800, 1000. Mkisikiliza hiki ambacho tunakizungumza, mkichukue kila siku ya Mungu, waambie familia yako, waambie majirani, waambie marafiki kwamba kinahitajika kifanyike 1, 2, 3, na elimu izidi kuwa kubwa zaidi. Hicho ndicho ambacho kitu cha msingi ambacho tunakitaka kutoa hapa kupeleka kwa watu wengine. Kwa hiyo hiyo Jumaa tutakuwa pamoja. Hii kazi tutaifanya usiku na mchana. Saa hizi ni saa 6:24 Tanzania, lakini unalala una raha gani? Kuna watu wapo ndani hawajui miili ya watoto wao iko wapi. Kuna wazazi wako ndani kama mama wa Polepole, mama wa Mdude Nyagali, mama wa Deusdedith Soka, anaishi na nguo kabatini, hajawahi kulala usingizi ukamwenea. Wamepoteza watoto wao, bora wangejua wamekufa, wapewe maiti waende wakazike. Mama wa Polepole amwambia Samia, usimtupe mwanangu baharini aliwe na mamba, kama amekufa naomba mwili wake nikazike. Hata hiyo haki ya kupewa mwili kama Polepole alikufa, mama wa Polepole hajaipata. Hatuwezi kuishi kwa amani tukalala kwa amani kwenye nchi kama ya Tanzania, na hatuwezi kunyamaza. Hao wanaokaa sasa hivi wanasikiliza na kupeleka taarifa, si hatukati tamaa. Yaani kama ndio game ndio kwanza kipindi cha kwanza, yaani sisi hii game tunaicheza mpaka mwisho, hatukati tamaa, hatuachi kufungua live. Kila siku tutafungua live, kila mjadala tutazungumza masuala ya haki mpaka pale tutakapopata haki yetu ya msingi. Na sasa sisi ni washindi. Nenda Facebook, mijadala ni hii, nenda Instagram, nenda Twitter, njoo TikTok, nenda Clubhouse. Unawakuta wapi CCM na kikundi chao wanajadili chochote kinachohusu nchi hii? Sisi ni washindi, tunafanya kazi nzuri kabisa, hatupaswi kurudi nyuma. Muda wa elimu tutatoa elimu nzuri kabisa. Hii nchi imeoza kweli kweli, lakini kwa sasa tunahitaji umoja wetu, tunahitaji kukilinda kile ambacho tumekianzisha. Hatuwezi kunyamaza. Wale wa double tap uone paja, wale si wa makopakopa, si wale wanaokuja hapa kwa ajili ya kupata gift na nini, watatusubiri sana kwanza tufanye ukombozi wa nchi. Kwa sasa wale ambao wanafungua live za ukombozi ndio tutawatumia gift, tuta double tap screen, tutashare live. Tumeamua kuishi maisha ambayo yanaisaidia nchi yetu ya Tanzania. Tumeamua kuishi maisha ya faida. Kwa hiyo usiogope, usiogope, haupotezi. Hiki tunachokifanya sisi walikifanya Nepal, walikifanya Kenya, walikifanya South Africa, mataifa yote ambayo yameendelea walikifanya hiki ambacho tunakifanya sisi bila kuchoka, bila kupumzika. Unaona kuna wahuni, kila ambacho wanataka kukifanya wahuni, Mwenyezi Mungu anajitokeza, anawafunua kabisa. Ujue Mungu yuko upande wetu sisi wananchi, kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Samia na kikundi chake cha wahuni hawawezi kufunika mauaji walioyafanya tarehe 29 kwa vita ya kidini, kwa vita ya wasanii, kwa vita ya aina yoyote ile. Mauaji walioyafanya siku ya tarehe 20 hayakumpendeza Mungu.
Utaitisha watu wahuni, utawapeleka Vatican, wakitoka Mwenyezi Mungu atakufunua kwa kila kitu kwamba hao ni wahuni, majina yao yanajulikana, wamemaliza, wamekaa kwenye foleni ya kuchukua posho, tumejua. Hakuna uhuni ambao mtafanya sisi kama wananchi usijionyeshe kwetu. Vita yetu inapigana yenyewe. Walileta masuala ya udini, watu wakavaa bagarashia, wakavaa kanzu, wakachukulia kama sehemu ya utani tu. Wameleta vita ya kanisa, naitwa sijui naitwa Asha, ninatokea Mbagala katika kanisa la TAG kigango cha Mbagala, ushirika wa Vatican. Hivi ushawahi kusikia wapi hiyo duniani? Kwa hiyo kaka Maru, yani kaka Nuruvazi, sisi ni washindi.
Babu Munda yale
Yani kila mtu kama unaweza au mtu anaogopa kucomment kuposti kwenye peji yako, nenda kwenye peji za wapigania haki.
sana.
Mtu akipost, kama unaogopa kushare, repost. Kwa mfano kama ukienda ukurasa wa Instagram unaweza ukalipost. Sasa hivi hapa TikTok unaweza ukalipost, ukienda X Twitter unaweza ukalipost, like, share, mpe sapoti mtu ambaye anaposti habari za haki. Posti ya haki ipewe hadhi inayostahili. Mtu akiposti, awe Ruge ameposti, awe ni Luvazi, awe mtu yeyote ambaye anazungumza masuala ya haki, nenda kwenye posti yake, mpe comment, mpe like, share. Watu wengi wakiona masuala ya haki ndio wanapata engagement kubwa, hatutawavuta mashati. Nilisema hapa mwanzo wakati naanza, watu sijui walikuwa hawanielewi, lakini sasa hivi wananielewa. Nilikuwa nasema mtu akifungua live ya inayohusiana masuala ya haki, nenda kampatie gift, nenda kashare live yake, nenda ka double tap screen. Mwanzo tulipata wakati mgumu sana, lakini sasa hivi ile kazi ambayo tulifanya imekuwa kubwa zaidi. Tusiache, twende kila mtandao, twende Facebook, twende Insta, kila sehemu ukipita ukutane na habari za haki. Tutashinda na sisi ni washindi, haturudi nyuma. Tunahitaji vitendo. Yaani mimi vitendo vyangu ambavyo ninafanya kuanzia asubuhi mpaka jioni, ninaposti habari za haki na wafikia watu wengi kweli kweli kwenye akaunti zangu zote. Kazi moja ni hiyo tu, natimiza majukumu yangu. Nikija nikipata nafasi ya kuzungumza, ninazungumza, sio vitendo vitupu. Ninazungumza, ninatoa elimu, ninaposti, ninashare, nawafikia watu wengi zaidi. Kila mtu atimize majukumu yake anayoweza kuyafanya. Ukienda kanisani, kwenye boksi la sadaka, tuma ujumbe kwenye kanisa kwa viongozi wa dini, andika hata memo tuweka weka katikati ya sadaka. Kanisa, zungumzeni habari ya haki. Wananchi tunataka katiba mpya, wananchi tunataka haki. Watasoma ujumbe wako. Msikitini hivyo hivyo, Wasabato ni hivyo hivyo, shuleni, njia zote za kuendea mashuleni, wanafunzi, andikeni matangazo yanayohusiana na katiba mpya. Wanavyuo, njia zote za kuendea chuoni, hakikisheni zile njia zinazoenda kwenye malango ya chuo kuna matangazo makubwa ya Samia must go, tunataka katiba mpya, tunakataa mauaji. Wakipita wanafunzi 500, 1,000 wakasoma, huo ujumbe umesambaa kwa maelfu ya watu. Fanyeni hivyo hivyo UDSM, UDOM, NIT, Mwanza, kila sehemu, njia zote zinazoenda chuoni, masokoni, kila sehemu, fanyeni hiyo kazi. Fanyeni hiyo kazi, pigeni picha mkiweza, tutumieni, tutaposti. Tukiposti inahamasisha na maeneo mengi zaidi kufanya hivyo. Tunachotaka ujumbe wetu usomeke, tutoke hapa kama ambavyo kila siku tunakuja hapa hatuchoki. Tutoke hapa twende masokoni, twende vioni, twende mashuleni, twende kwenye njia zote, barabara kuu, mabasi yanayopita barabara kuu za mikoani, andika matangazo ya kutosha, watu watasoma. Kama unaogopa kutoka mchana, toka usiku unaoweza wewe, fanya hiyo kazi njema, usimwambie mtu yoyote, ni siri yako, ila ujumbe utasomwa na wengi. Kwa leo ni hicho tu, na mwenye kusikia na asikie. Asante sana.
Shukrani sana brother Twa, kazi yako ni kubwa sana na inaonekana. Noro, naomba kupanda please. Oh, all right. Okay, PhD karibu.
Habari ya jioni, napenda tu kuwasalimu wote ambao mmetangulia kutoa michango. Mimi naweza nikatoa mambo matatu tu, nadhani ni ushauri. Leo sitatoa elimu, ila nitatoa ushauri. Moja, kuna Watu ambao wako nje ya nchi, hasa wale ambao mko Canada, mko wengine UK, wengine German, nataka niwatahadharishe, balozi zile zote zile wameweka watu wao. Kwa hiyo kuna mkakati baada ya huku ndani watatumia diaspora kule ndani kuhakikisha kwamba wana wawekea intimidation kubwa sana ikiwemo za kiusalama. Sasa nilitamani kama tunafanya hii process basi ifanyike program ya kuwa joint ship watu wote ambao wako nje ya nchi, kuwaweka katika mfumo ambao utakuwepo wa kitaarifa na intelijensia itakayotumika kiusalama kwa ninyi wote, kwa sababu kila mmoja yuko scattered huko. Kila mmoja anapaza sauti kwa nafasi yake, lakini kuna mashambulizi yataanza mwezi wa 3 ama mwezi wa 4, wanayamaliza ya huku ndani, mavideo video, picha zao zitamalizika, alafu wanahamia huko. Na kwa sababu balozi zote za Tanzania ziko captured, zote balozi zote za Tanzania ziko captured, zote zinaendeshwa na watu ambao ndani yao ni mfumo. Kwa hiyo nadhani hii ni tahadhari kwamba utaratibu upangwe mzuri wa kuhakikisha kwamba wale wote ambao wako nje ya nchi, diaspora, wale wote ambao wanaonekana katika mkakati wa kupinga haya yanayoendelea, kuhakikisha kwamba panakuwepo na joint ya pamoja na kuweza kuleta mwelekeo mzuri. Lakini umo umo ndani ya diaspora kuna wale ambao wanaitwa wenyekiti wa diaspora, wale wenyekiti wameshaitwa tayari kadhaa, ambao wengi wanaopewa ule wenyekiti ni wale ambao wanaonekana wana sapoti mfumo wa kiserikali. Kwa nadhani ni muhimu sana kuwa na tahadhari, kujua kwamba kuna namna yote inaweza katokea relation kama hii ifanyiwe uzito sana, na hili nitaliongea katika hali nyepesi, lakini ni zito. Sitaki kulisema public kwa picha ilivyo, lakini naamini litafanyiwa kazi. Lakini ushauri, yes.
Nani PhD, nani doctor? Doctor, naomba urudie hiyo nani statement ili mtu arekodi hapa tutapost.
Ni muhimu sana kama nitairudia kwa mwishoni, niendelee tu haraka haraka, nitairudia, hamna shida.
Okay.
Namba 2, vijana wa Tanzania, kuna timu nzuri kabisa ya vijana ambao wanalipwa kwa siku 15,000 mpaka 30,000 kulingana na comment wanazoandika, kulingana na matusi wanayo ya comment, kulingana na namna wanavyoonyesha kupinga wale ambao wanapinga mfumo wa Tanzania. Hebu angalia hiyo kazi. Kwa siku ukifungua akaunti 10 una uwezekano wa kulipwa kati ya 15,000 mpaka 50,000 kwa siku, anaondoka na hicho kiasi. Na ni magrupu ambayo yana wastani ya watu kuanzia watu 50 na mengine mpaka yanafika watu 200. Magrupu haya kazi yake kubwa ni kupambana na hii pressure ambayo inaendelea. Sasa nataka niwaambie vijana ambao mnasikiliza, mpo 726. I don't know kama wote ni timu moja. Kama wote ni timu moja, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Dawa ya moto huwa ni moto. Huwezi ukaniambia kwamba utazima moto kwa kutumia maji. Na ninyi vijana ambao mnataka mabadiliko, lazima tukubali wao wanatengeneza akaunti zaidi hadi 500 kwa siku zote. Wewe ambao una akaunti kamoja ambao umejipublish pale, ukiandika comment yako hata ionekani. Wao wana comment za kuandika matusi na kusapoti mama mzuri, mama amefanya, mama ameenda. Utaona zinapunguza ile hamsha ya focus ya nini kinachoendelea. Sasa vijana, mkiamua hapa kwenye simu yako una email zako kama 10, dawa ya moto ni moto, tunapeleka moto na wewe moto. Wakifungua akaunti 200, na ninyi vijana jaribuni kwenda na mkakati ule ule. Mkakati ni kuhakikisha vita vya kimtandao vipo, na hivi vita vya kimtandao ndivyo vinavyohitajika zaidi. Lakini vita vya kimtandao vikishuka, maana yake hata ninyi hamtaweza kuona kinatoa. Kwa mfano, akaunti zilizofunguliwa rasmi Zinafika almost katika makadirio tulikuwa tunafanya census, ilikuwa zinafika karibia 500,000. Hizi akaunti 500,000 fake zikija kwenye live kama hii zikaripoti bad live, bad live, utaona hapa kwenye streaming wote mnashuka akaunti, utaona toa hata kama kiposti cha maana hakuna anaye view. Kwa zina affect utendaji kazi, zina affect ile ukuaji wa kuelewa elimu ya watu kuwafikia. Sasa vijana mpo hapa, mna akili timamu, nyie ni Gen Z. Wanaofanya haya wengi ni wazee wazee kule, na wengine hata hawana elimu. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi wanakosea, hawajui hata kutunga majina mazuri, lakini nyie mna akili humu ndani. Vipi kama mkija na mkakati na nyie katika watu 700 hapa, kila mmoja akaa na akaunti tano, wakiweka moto na nyie mnaweka pachika moto, wakiweka hili na nyie mnaingia pale, mnajazana, mnatwanga moto kwa moto, mnajua mtafika mbali, kwa sababu vita kimtandao wameona waifocus, kwa sababu wameona walipojisahau ni huku kwenye mitandao. Kwa hiyo ni ushauri kwamba vijana mnaweza kupeleka moto kwa moto. Wanajifanya wao wako na hili na nyie mnakuja na plan B. Tengeneza akaunti 10, 20, 30, twende nazo. Wakiingia YouTube mnao pale, mnao unakunywiga, wanakunywiga wote mnakunyiga. Mkitoka pale ni draw ngoma. Kwa hiyo mnajikuta mbinu hiyo itawini kuliko hivi mmekaa pole, mnaona una akaunti kamoja naona kuwa mstaarabu. Wenzenu kule wanafanya mambo wao, tofauti yenu na wao itakuwa kwamba nyie hamlipwi, mmejitoa kwa nia njema kwamba tunataka, kwa sababu mkiwaruhusu waendelee kuwa wana publish zile comment, Mama Samia hoe, Mama Samia hoe, wale mnazidi, yani wanatengeneza creation ambayo ni ya kuisafisha, kuonesha kwamba kumbe population ya watu wanai accept the government. Sasa hilo msilikubali, lazima mkubali dawa ya moto ni moto. Jambo la tatu, nilizungumza kwenye live moja nikamwambia shida iliyopo hapa ni barrier of communication. Nasisitiza tena, vijana, msipende kukomenti kwa Kiswahili. Acheni kukomenti kwa Kiswahili kwenye masuala hasa ya taifa. Jifunzeni kutumia hata translation ya Kiswahili na Kiingereza. Unajua huwezi kuandika kitu kwa Kiingereza hali nzima, nenda kamtafute huyu Chat GPT huyu, mara kuna AI zipo za kutosha. Mambo mkiyabadilisha katika mfumo wa Kiingereza mtawini. Nawaambia hivyo kwa sababu moja, Kiswahili bado hakijawa na infinity, yani tunakiita bado kiko katika mfumo wa infinity developer, yani kiko katika thadetiki ya tatu, hakijafika namba 2 wala namba 1. Kwa hii beria itafanya ninyi, mtu aliyeko Marekani ambaye angetamani kuwasaidia, mkiandika Kiswahili kwenye mnapoandika Kiswahili sana kwenye comment sana mnaandika, yule mtu anashindwa kuelewa mnaandika kitu gani. Yani ile communication yenu, hata kama mnalia mna hoja ya msingi hazifiki. Kwa mfano hapa kwenye comments mngekuwa mnaandika wote mnasema we need changes, we need new constitution in Tanzania. Mmeandika hata watu tano sita. Kuna mtu anapita hapa kwenye TikTok live, watu ambao ni wa nje, lakini akikutana hapa anakuta kuna wengine wameandika hapa, wengine hawajui. Sasa anashindwa aelewe what language is this, watu wanalia nini hawa? Nikasema igeni kwa mfano Mwamposa. Mwamposa amepata wafuasi wengi wa nje ya nchi ni kupitia translator. Mimi nikaa naumia sana jana ile live ya John, I mean, Mheshimiwa John Heche, ile live yake ile, vijana hata wenye akili watano wangeanzisha program ya kuwa wana translate kwa Kiingereza, yani anaongea alafu wao wanaweka maneno ya translation, pangekuwa na changes kubwa. Siku moja nikamfuata mmoja wa Chadema, nadhani walifanya mabadiliko kidogo na baadaye walibadilisha tena. Niliwaambia hata zile barua za Chadema, mambo ya vijana mnaoandika Gen Z, wekeni Kiingereza na Kiswahili, no matter the way watakao like kwenye, unajua ukiandika Kiingereza hautapata followers, hautapata watu watakao like, lakini there is a contribution ambayo utaitengeneza ambayo itachochea mabadiliko pale. Kwa hiyo nasema kwenye live hizi, mnapokuwa kwenye live hizi, jitahidini kuandika Kiingereza, lakini pia mchanganye changanye. Najua Kiingereza nacho ni shida, mnaweza mkaongea ile inaitwa broken English. Kwa mfano akipatikana mtu mmoja hapa wakati anaendelea haya, anajitahidi, mnampa hata nafasi, ana translate katika lugha ya Kiingereza, alafu mnaiposti. Mfano kuna hizi live zinazoendelea hizi, Akapatikana mmoja ambaye anakuwa hata anajaribu kuchukua zile live yale maelezo ambayo ameongea tu, alafu anaongea anayaweka hata katika anaweka hata subtitle pale chini ya lugha ya Kiingereza. Mtatengeneza kutoka kwenye beria ambayo itawasaidieni kusogea mbele. Mkiendelea na hii Kiswahili hapa mtachanganyikiwa mno. Donald Trump hana uwezo wa saa ngapi kujua mnachokiongea hapa. Yeye akisikia tu hapa mtu akipita hapa wa nje anahisi hao wanaongea Kiarabu cha Kijerumani, anakaa kidogo hapa anashindwa kuelewa, lakini anabidi aondoke. Lakini leo hii mngekuwa mnasema bana, there is one two three, we are need this and this. Ile ni communication inawatengeneza pamoja. Na uzuri serikali yenu walivyojua kwamba kumbe mkitumia Kiswahili hamtasikikwa duniani kote, ndio maana wanachochea hadi mpaka sekondari. Nadhani miaka hii ya karibuni mtasikia hadi sekondari itakuwa ni Kiswahili, kana kwamba watawawekea kiberia kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba language ambayo ni communicable ya taifa ya duniani kote ni English, wataivunja kwa kuambia ni uzalendo. Yaani utumie ule uzalendo kwa kuisapoti Kiswahili, eti ndiyo lugha mama, lugha yako ya nyumbani isapoti. Kumbe wanawaletea ujinga. Yaani sasa hivi utakuwa unaambiwa kompyuta sio kompyuta, kompyuta ni takalishi, fizikia maana yake, yani mnaambiwa yote mtajifunza kwa Kiswahili. Uone huo ujinga ambao wametaka kuutengeneza, na ndio maana elimu inaenda kuwa ovyo, kwa sababu hata kuna, ndio maana kuna mtu amepachikwa pale, ila sitawaambia ni nani amepachikwa pale kwenye elimu, sitawaambia. Kuna msingi umeonekana kwenye elimu, mmeanza kujanjaruka. Kwa kuna mtu amewekwa pale kama kitegesheo ili aingie pale, wanaenda kuvuruga kuanzia watoto wenu nasari, watawaharibu, alafu wanapanda pale sekondari, na amewekwa pale ni mtu wa karibu sana, sitasema, sitamtaja, sio sifa, kawekwa pale. Kwa hiyo naombeni muwe makini kwamba elimu itavurugwa na ikisha maana umeona elimu hii imeanza kuwa wajanja wajanja, itavurugwa pale. Kwa hiyo nawasihi, language ni beria, fanyieni kazi. Na la mwisho katika yote, naombeni msiwe na uoga. Hili ni la mwisho, naombeni msiwe na uoga. Adui yoyote, any kind of your enemy, if want to fight with you, if you want to destroy you, what is trying to do is to make intimidation over you. Mi nakumbuka tumesoma historia.
Nani blaza kidogo tu dakika 2. Unatokea nchi gani? Na nilikuwa nakuuliza tu labda wewe ni wa nchi gani labda. Sijui umenisikia swali langu.
Mr.
Hello?
Nasema wewe unatokea nchi gani?
Nchi ni ya Tanzania. Nimejitoa.
Okay, maana naona kama kama hautuhitaji vile.
Tole.
Maana mimi naona mimi ningekuwa naona haba tungekazia na wewe ukiwemo, kwa sababu hata wengine sisi sio majenzi, tuna wajukuu tuna nini, lakini tukiwa tunapiga misumari humo tunapiga tu.
Hapana, hapana.
Nge tuna wajukuu tunatarajia kupata vitukuu, lakini unatuona tumo kwenye upambanaji tu.
Sawa, sasa sawa, sasa
Tusijitoe.
Yani brother, kama vile unapiga nondo afu unatukataa fulani hivi afu unarudisha tena, yani kama vile sijui unaelewa, unakuja unakataa.
exactly. Sasa nataka niwaelekeze kitu. Kwa nini ninajaribu kuingia na kutoka kama mnavyosema, na mzuri mna kechi kile ninachokiongea. Mimi nafurahi hiyo. Mabadiliko ya Tanzania yataletwa na vijana, sio wazee. Mabadiliko ya Tanzania ambayo tunaitaka sisi hayataletwa na yule ambaye sasa hivi ni huyu Suma. Mi nadhani sasa hivi anaenda kuzeeka, sijui kama nakosea. Haya, huyu hataleta mabadiliko, huyu anawapika tu sasa hivi. Lakini ninajua wapo vijana humu ambao mmeacha kuangalia mangono, mmeacha kuangalia wale wanaojirusharusha uchi, mmeamua kusikiliza. Mimi nitakachokifanya lazima nikubali kabisa, nikiri kabisa, mimi niko hapa ninawapa literature, lakini watekelezaji wakubwa mpaka kufika hapa, mpaka kufikia eneo hili ni ninyi vijana. Siwezi kudanganya, vijana ndio mwenye chachu. Ninyi mkilala, there is nothing inaweza ku basically ikabadilika.
Hata mimi nikijilazimisha niingie kwenye ujenzi na uhakika kabisa sio ukweli, nitakuwa nawadanganya vijana mnaonisikiliza hapa. Ninyi ndio chachu ya kila kitu. Kwa I have to tell you, ni kama tu nawaambia kabisa, you are the one to change this. Mimi naamini hilo. Kwa hiyo nimalizie mwishoni kwamba adui yoyote, hili ni la mwisho, anapotaka kukupiga na anapotaka kukuangamiza, kwanza anakujengea hofu na uoga. Na mkikubali kuwa waoga, mkikubali kuwa waoga, hakuna mahali popote mnaweza mkabadilisha kitu chochote. Ili uweze kukabiliana na adui yako, lazima kwanza utoe uoga. Kwa hiyo nawaomba uoga katika mioyo yenu ambayo imo itoke hilo pepo, uoga wa kuhisi kwamba nitakufa, hilo pepo likutoke, kwa sababu kifo hakiji tu kwa kukimbia, kwamba nakimbia Samuya akiniona ataniua. Hakiji tu kwa kukimbia, unaweza ukafa hata kwa kutembea. Nimeona kuna rafiki zangu ambao wametembea tu akajikwaa akaanguka. We don't learn for the death. Hatukimbii kifo. Huwezi ukakikimbia kifo in any way. Sometime you have to face your evil. You have to face your destiny. Kwa vijana, namalizia hili neno kwa kusema msiogope, msitie uoga. Kama wengine wote wangekimbia, mfano Nyerere angekuwa muoga ama wengine wote wangekuwa waoga, huenda tusingekuwa hapa. Nawatia moyo, najua safari ni ngumu na sio rahisi kumwaminisha kijana kwamba usipate uoga akiangalia matukio ya tarehe 29 na 30, alafu kamwambia usiogope. Kwanza anakuona wewe labda unataka kumchomesha, lakini nawaambia ukweli, kanuni iliyopo ni kwende.
Hey, I have a question. What is the name of that guy? Speed what?
IShowSpeed.
I what?
IShowSpeed.
Kwani sasa wanamwambiaga something like sometimes they
I show me.
Remember, hii nataka niwaibie kama siri, alafu na over nitashuka pale, nawaibia kama siri. Hivi unajua ni kwa nini waliuliwa watu wengi? Kwanza kuna fenomeno mbili ama tatu. Cha kwanza, wamefanya kuua watu wengi ili kutengeneza hofu, ili mtu yoyote asije akajaribu tena. Hebu angalia reasonable. Wametengeneza haya matukio ili kabisa iwe ni funzo, asije akatokea mtu kujaribu. Lakini nataka niwaambie ukweli, ingetokea ile tarehe 9 wote mmeandamana, wasingeua. Lakini kwa sababu walishawawekea funzo na wote mmeshaogopa, kila mmoja alihofia usalama wake. Lakini nataka niwaambie ukweli, walishatengeneza funzo, lakini lile funzo ninyi vijana mnalipokea vipi kwa damu za kaka zenu? Kwa sababu uoga wenu sasa utawafanya zile damu za ndugu zenu, za kaka zenu, hata mfanye biashara hamtafanikiwa. Nawapia, because hamna kijana atakayefanikiwa hapa 2020.
Nani dokta, subiri kwanza, subiri kwanza, nataka nikuhoji kwanza.
Yes.
Hivi nchi kama Iraki walivyokuwa nawekwa lockdown au hayo manchi mengine walivyokuwa wakienda wa Marekani wanafanya kama nini, wanaweka lockdown. Hivi nini maana ya lockdown ambayo ni jeshi pamoja na polisi wanaungana, wanaiweka nchi lockdown, yaani nchi inakuwa chini ya ulinzi. Wewe mzee unaweza ukatoka nje nchi ikiwa chini ya ulinzi?
Okay. Sama, iko hivi, haipo sheria.
Mimi unijibu kwanza. Kwa mfano nchi inapokuwa chini ya ulinzi, mi nataka nijue kwanza.
No, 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 nakuelekeza kiprotokali, kiprotokali.
Kiprotokali, naomba nikuelekeze. Kiprotokali, jeshi halina mamlaka, halina mamlaka hata siku na moja kufanya lockdown, wala polisi hana mamlaka. Sikiliza hiyo kitu, inatengenezwa picha picha tu kwa sababu
Sasa sikiliza, unapoweka vifaru ndani ya barabara, unaweka wanajeshi wa jeshi la ulinzi, achana polisi. Polisi tunawamudu sana sisi wa Tanzania, hilo kwanza tambua. Unapoweka lockdown na unatangaza kabisa mtu asitoke, anayetoka atoke mwenye shida, mwenye ugonjwa. Wewe wanasema kabisa atakayetoka ni yule mwenye dharura na mtu ambaye ana kazi maalum. Inatangazwa, nchi inasema hivyo. Nani ataenda kuandamana?
Sama ni kutokujua mfumo tu wa kisheria kiuhalisia kabisa, na tunacho nasema mimi katika hali inayoelewa mimi, polisi wala jeshi hawana mamlaka ya kumwambia mtu usitoke nje, hairuhusiwi. Lakini kwa sababu ilifanywa kimya kimya, kwa sababu walijua wakitangaza vile na tayari mnauoga, na kwa sababu hamjui haki za msingi, mtaogopa, mtakaa ndani. That is automatically.
Sikiliza babu, Sikiliza brother, sikiliza brother,
Yes. Yeah.
tunakuheshimu, lakini kama mtu imewekwa lockdown, lakini naweza nikasema kwa mfano kama sasa hivi nchi iko free, tukiweza kutangaza saizi maandamano tunaweza ukaja na sababu, lakini kwenye tarehe 9 kwa namna tulivyofanya propaganda zetu kupitia zile live zetu kuhusu maandamano ya tarehe 9, nchi iliogopa, serikali waliogopa, wakaidhibiti nchi. Maana yake mpaka alifikia stage wasema anaruhusiwa kutoka mwenye dharura na wafanya rais akajitokeza, hakutakuwa na kazi siku hiyo wala sherehe ambayo imepangwa imefungwa pale, nani atatoka? Na wameshamaliza kuua vijana 10,000.
Sama, kuna kitu kimoja,
Hiyo mimi siwezi kumlaumu mtu kutoka hiyo ya tarehe 9, hiyo ya tarehe 9 afadhali kama hii ya juzi hii ya Mwamposa, hapo tunaweza kusema kweli hapo tulijenga hofu ya tarehe 9.
kuna kanuni moja. Ni kweli. Ni kweli.
Mimi siwezi kabisa kumlaumu mtu kwa sababu hata hao UVCCM wameshinda ndani, wenye viti wa mtaa hao wenyewe wameshinda ndani, au mabalozi wa nyumba 10 tena wamenyea kwenye mabeseni, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa tusiotoke hata nje.
Ni kweli Sama Sama Sama, ipo hivi kweli. Sama, iko hivi, yani shida ni kwamba ni kutotuelewana mambo machache sana, mambo machache sana. Haiwezekani siku ya sherehe, unajua tunaita ni public day, public day hiyo, alafu ukaweke vifaru barabarani, ukaweke walinzi wakalinde barabara na wakaweke beria, kikanuni haipo hiyo. Alafu pili, tambua ile siku ilikuwa inatambulika hadi na dunia nzima. Na tena yule kijana ambaye anaitwa Abeli yule alijitahidi sana, akaweka awareness ambapo ilikuwa inajulikana kote, sio sehemu moja, dunia kote, mpaka wakapresent kwenye video yao wakasema kutakuwepo na maandamano, mpaka baadhi ya maeneo mengine wakafunga wakasema kutakuwepo na maandamano, kwa sababu mpaka barozi zote zilikuwa zinajua hilo. Sasa kwenye public day, kwa sababu ya inaitwa wash wash mind, yani ile akili yetu ikaoshwa, huwezi ukaenda ukapublicity kwa watu siku ya sherehe ya uhuru wao ukawaambia jifungieni ndani, alafu yaliyotoka ni majeshi ya kuigiza. Huwezi uka count shot ukasema kwamba yalikuwepo ni wanajeshi wote, kwa sababu kikanuni siku ya public ambayo ni holiday, watu wanasherehekea uhuru wao, huwezi ukawafungia ndani. Haipo hiyo nchi ya namna hiyo. Huwezi ukawekea polisi kuwalinda, haipo nchi ya namna hiyo. Ni kwa sababu ya uoga na hofu iliyotengenezwa ndiyo imetufikisha hapo, lakini ilikuwa ni day ambayo ilikuwa ni very very only chance, nawahakikishia, na hii mtaikumbuka hii
Mimi hiyo nitakukatalia kwenye kutoka pale, wasingetoka kwa sababu huwezi kujua kwamba eti wametegesha.
Okay, nashukuru sana, nashukuru sana kwa nafasi mlionipatia na naomba ni
Kwani hawa wa Moi 29 walijua kuna watu wame, kwani Moi 29, sikiliza, Moi 29 wakati wanajeshi wanaenda kushangilia wale vijana, si walikuwa wanawalipua? Si walikuwa wanawalipua? Waulize waliokuwa kwenye maandamano akina One Love, wamepigwa risasi mbele ya wanajeshi na washiriki kupiga risasi na vijana tunaona, tunazo video wanashangilia.
Sama Sama Sama
Hii nchi wewe umesikia jana ameuliwa mtu Dodoma, juzi wameuliwa wawili, alafu bado unasema kwamba wanaigiza. Hawa hawaigizi hawa. Juzi tukapigwa bodaboda, alikuwa anavuka zebra, sasa akaongeza spidi, katandikwa.
Sama,
Sasa ndio niambie eti siku hiyo eti omba eti bado wanaigiza wakati wamemaliza kuua.
Sama, Sama, Sama.
Jana ungekuwepo kwenye hii live, kapanda kijana hapa, wameuliwa watoto watatu jana, ndugu yake kanyongwa shingo hapa na polisi, amepanda jana. Tafuta clip labda huyu Ruvazi anazo. Hii nchi hawa watu hawaigizi blaza, hamna wanaoigiza, hawa wanatuua kweli, hakuna maigizo hii nchi. Ila sasa inatakiwa tujipange kwa namna ingine, yani maandamano ya kimkakati kama wanavyofanya Irani. Irani wamefanya maandamano ya kimkakati, wamesubiri ka public fulani tu kakajitokeza, wakakavamia pale pale, kwa sababu hizi nchi zinazoongozwa na madikteta kama hivi wanaua kweli, hawaigizi. Angalia vifo vinavyofuatana sasa hivi blaza. Sijui jana ulikuwepo hapa kwenye live, kuna kijana kaja analia hapa, ndugu yake amenyongwa shingo, imekatwa, amekufa na kuna wengine wawili watatu wameuliwa jana. Hawa hawataki hata kusemwa. Na juzi wale wa kusemwa ndio umemsikia yule wa barabarani tena, wanaandika heading, wanaandika hivi eti risasi ya doria ya muua kijana, wanaandika risasi ya doria, wanamtoa yule polisi. Nani alisoma ile habari? Imani, risasi ya doria ya ua mtu. Hivi unaweza ukaandika kitu kama hicho? Risasi inaweza kujipiga peke yake? Yaani gazeti kabisa linaandika risasi ya doria ya muua mtu. Hebu fikiria vitu kama hivi. Ina maana hiyo risasi ilichomoka peke yake? Kwa nini wanashindwa kuandika tu polisi amuua mtu, tena amuua bodaboda baada ya kukaidi?
Ni kweli.
Yaani hawa vijana kuwatoa, kuwaambia waingie eti kwenye lockdown, eti kwamba watu eti wanajeshi wameigiza. Hapa ni mkakati tu, kama hivyo wanavyosema walivyotoka watangulizi, tusiache kuongea ndani ya mtandao kama hivyo, na hiyo na kuunga mkono, au hii ya kwamba watu watumie na lugha ya Kiingereza, hilo tunaliunga mkono, ni jambo zuri kabisa. Lakini ya kwamba vijana wameferi, hiyo ni bado. Hata Nepal walifanya mara 23 wale vijana. Hata ukiangalia Sudani wamehangaika sana miaka na miaka, wamekaa yani hizo nchi zimeshinda. Kilichowasaidia ni hichi hapa ya kwamba hawakuacha kuongea. Siku tukiacha kuongea ndio dalili ya kushindwa, lakini mnapozidi kuongea tunazidi kuwatia vijana hamasa na hasira. Kwa hiyo watu wanazidi kutafuta mbinu na mbinu. Ndio maana hata yule binti wa Sudani, kama unamjua, aliyeanzisha maandamano, yule binti, si ndio vitu kama hivyo, uongeaji uongeaji, akawa na publish kwenye mafacebook manini, watu wakamuitikia yule binti. Alivyoenda kwenye ile pub akaongea, watu walivyojaa, ndo kikaanzia pale. Yani kimkakati mkakati tu aliongea hapo, akatokeza pale peke yake, kama vile mtu mnazi mmoja alipoanza kama walivyoongezeka vijana tu, walivyozidi wengi, wakalala pale pale, wakakesha pale pale mpaka akatoka yule rais. Lakini tukisema hivi eti tumetoa tarehe kwamba tunatoka siku fulani, na hawa walivyokwisha kuwa waoga, walivyoiona ya Moi 29, sasa hivi yani inakuwa ni ngumu hawa mpaka kusurprise, yani kuwashtukiza au kutengeneza kitu ambacho hawatakuwa wamekisikia sana, wanakuja kukisikia zile dakika za mwisho mwisho tu, wanakuwa hawana nguvu. Lakini kama yale yetu ya tarehe yale ya 9 Desemba aliyokuwa anaongea Abil yalipata nguvu sana, walisikiliza Ikulu, mkuu wa majeshi walisikiliza, wamesikiliza watu wengi, wengine wanajeshi wanatutumia clip wanasema nimewasikia. Sasa hii ya kusema kwamba eti wanaigiza, hapana. Yaani usiwadanganye kabisa watu kwamba wanaigiza, wanatuua kweli. Nimekupa tu mfano, jana kapanda mtu ameuliwa watatu, juzi au tulioangalia kwenye taarifa watatu, Dar es Salaam wawili na Dodoma mmoja. Mimi nimependa sana pointi yako nani ile ya Kiingereza. Ni kweli sasa hivi mikakati kama walivyofanya Venezuela na yenyewe na sisi na tujitahidi tufanye hivyo, lakini kwenye swala la kwamba wanaigiza, mimi sikubali, kwa sababu wanazidi tu kutuua kila siku ukifungua simu.
Okay, lia vizuri.